Na mwinjilisti Yohana Omary aweze kutuletea dakika zile 10 kwa kile ambacho Pastor Dominic Mapima aliishia. Karibu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitaingia moja kwa moja katika mada ambapo mwalimu aliyekwisha kutangulia kwanza alijaribu kusema maneno kidogo na kusema ati Mapima ni mwanafunzi wake, wakati Pastor Mapima ndiye mwalimu wa kijana huyu miaka 15 18 iliyopita uwanja wa shoka Mburahati kwa Jongo huko. Kipindi hicho hawa walikuwa washika mikoba ya Sheikh Magezi marehemu sasa. Kwa hiyo pia nitaka niweke wazi hilo. Na pia nimshukuru Mwalimu Juma Myahudi, amefanya kazi nzuri ya kutengeneza hoja kiasi kwamba benchi la ufundi likachanganyikiwa hapa, mkaona watu wazima wanashushwa, Yesu anainuliwa. Mungu akubariki sana Juma. Sasa niseme haya machache ambaye kijana wetu amepita, mzarabu mwenzangu huyu. La kwanza amehoji, amesema kama mnasema Yesu amechukua dhambi zenu, amewakomboa, mbona kitabu cha Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa? Sasa nyinyi vipi mdai Yesu amewafia na wakati Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa? Lakini je, haiwezekani mtu mwenye haki akachukua dhambi za mtu mwingine? Msomaji, Qur'an 72:13.
Nipo mwalimu. Qur'ani. Naam. 72:13 Qur'ani inasema, nasi tuliposikia uongofu tuliuamini, basi anayemwamini Mola wake hatapunjwa, hataogopa kupunjwa wala kutwikwa, hataogopa kupunjwa wala kutwikwa,
Naam, sawa, ndiyo anayemwamini Mola wake. Naam, ndiyo. Rudia tena, sawa, wala kutikwa.
yaani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Qur'an. Anasema mwenye haki hataogopa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine. Sasa wewe Yesu tunasema umebeba dhambi zetu. Je, una haki au hauna haki? 27:24 Mathayo.
27:24 Mathayo, Biblia Takatifu inasema, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Naam, ndiyo. Naam, sawa. Naam, sawa. Akasemaje? Naam, mwenye haki. Basi kwa hiyo moja kwa moja mwenye haki haogopi kubebeshwa dhambi za mtu mwingine. Kwa hiyo ukimwona nabii anaogopa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine, hana haki. Sasa tunaweza tukasema hata labda miongoni mwa manabii wao hawajaweza kuchukua dhambi zao, huenda manabii zao hawana haki, lakini mwenye haki anabeba dhambi za mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana akaja katika nini? Laana. Aliangikwa msalabani, amefanywa nini? Amelaaniwa. Kasema hapa. Lakini Biblia aliyosoma inasema ikiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, mwili wake ukatundikwa juu ya mti, basi atazikwa siku hiyo hiyo, kwa maana aliandikiwa juu ya mti amefanyaje? Amelaaniwa. Kumbe mtu ili alaaniwe lazima apitie vipengele vitatu. Cha kwanza atende dhambi, cha pili auawe, cha tatu mwili wa marehemu upandishwe juu ya mti. Sasa je, wewe Yesu ulitenda dhambi? Yohana 8:46.
Yohana 8:46.
8:46. Naam.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai
Sawa.
inasema Ibrahimu baba yenu.
Naam. Naam. Ndiyo. Anza 40 tupate kisa vizuri.
40 inasema,
Naam.
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
naam. Sawa. Naam.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu akufanya hivyo. Petro wa pili 2:24. Pate kisa uzuri kabisa.
Petro wa pili 2
Naam. Petro wa kwanza 2:24, msomaji.
inasema,
Naam, dakika 5 zinatosha sana. Inasemaje?
yeye
Yesu, rudia tena, yeye mwenyewe
mwenyewe alizichukua dhambi zetu
alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake juu ya mti.
wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akutenda dhambi, amechukua dhambi zetu akaziweka wapi? Juu ya mti. Hii ni Biblia, lakini hata Qur'ani inakubali Yesu amekufa. Msomaji, Qur'ani 3:56,
Nipo mwalimu. Qurani 3:56
alafu utasoma na mchuzi wake.
inasema 3:56, ama wale waliokufuru.
Naam. Naam. 3:56, acha Farisi.
Nasema katika Farsi, yaani masahafu, tunasoma 3:56.
Naam. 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 Twende msomaji. Labda ni nukuu. Anasema pindi aliposema Mwenyezi Mungu, ya Isa inni mutawafiqa wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru.
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Naam. Naam. Sawa. Naam. Basi natosha. Hapa inatajwa inni mutawafika, mimi nitakufisha. Sasa nini maana fisha? Kwa wakati wako utasoma Qur'ani 81 81 aya 24 inasema thumma amatahu fa akbaru, kisha akamfisha na akamweka wapi? Kaburini. Aniyekufa mahali pake wapi? Kaburini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Baadaye kijana akatoa Qur'ani 457, akasema waliosema Nabii Isa amekufa, anasema walibabaishiwa wao, hawajamuua wala hawajamsulubu. Katoa hapa, sina haja kuinukuu. Aya hii ameitoa, lakini kama mwalimu Kinyogoli angelikuwa mkweli au kama atakuja mwalimu mwingine, inabidi aanze aya hiyo ya 156 456. Msomaji nasemaje?
456 inasema, na kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariam uongo mkubwa kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini,
Haraka msomaji. Naam. Ndiyo. Naam. Sawa. Naam. Naam. Kamzaa Nabii Isa kwa nini?
kwa kuzini.
Niulize mkutano, anayezaliwa anakuwa mtu mzima ama mtoto mdogo? Anakuwa mtoto. Kwa hiyo kisa hiki aliposema hawajamuua, zilikuwa zama za utotoni. Na zama za utotoni ni kweli alitaka kuuawa. Ukisema Mathayo 2:15-16, Herode alitaka kumuua, wakakimbilia wapi? Misri. Ndio Qur'ani ikasema hawajamuua wala kumtesa. Wapi? Alikimbilia Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bado ngapi? Bado mbili. Moja.
We msomaji, Qur'ani 23:50, nenda katika fafanuzi moja kwa moja.
Nipo mwalimu. Naam.
Qur'ani inasema zama za utotoni Yesu alikimbiziwa wapi? Soma hiyo.
Inasema na tulimfanya mwana wa Mariam.
Naam. Fafanuzi moja kwa moja.
Fafanuzi nasema na huko kusema kwao mradi wake ni nchi ya Kashmir.
Naam. Sawa. Naam.
Ni uongo kabisa.
Sawa. Naam.
Hakuna mwanachuoni yoyote kabla yao aliyesema hivyo.
Naam. Sawa.
Wote hao wanasema kwa mahala huko
Naam. Mahala alipokimbiziwa Yesu,
ni Shamu, ni Shamu au Misri, Misri.
mahala huko wapi? Ni Sham au wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukija mwalimu wa Kiislamu utuambie hapa, kakimbiziwa Misri zama gani? Utotoni ama ukubwani? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum. Mungu akubariki, mpigia kengele. Wewe ukija utakuwa mtunza wakati wetu kwenye shughuli ya Sabato.